Tuulize mpaka wale watu wanaotutazama, unajua wanaweza kosa kujua maturity ni gani. Hii maturity ni kusema nini?
Ni kusema yani umekomaa kukaa kwa ndoa, yani kujukumika kwa vitu mingi.
Ni nini inaonyesha mtu amekomaa?
Kuhusu ndoa. Vile anajihandle, vile anaongea, itaonyesha huyu mtu kama ako mature.
Na nauliza Makori, mtu vile anaongea, vile amesema, mtu akiwa anaongea anaonekana amekuwa mature. Kwa hivyo kuongea, kuna mtu anaweza kuwa mature bila hiyo miaka 25 chini yake. Tuseme ako chini ya miaka 25 lakini ako mature.
Eh, possible.
Kwa hivyo hakuna limit ya mtu kuolewa miaka.
Yes, according na life. Life teaches people on how to be, on how to handle things. Kuna mtu anaweza kuwa amezaliwa in a humble background. Life imemfundisha. Akifika 16, 17, 20 amekomaa. Na kuna mtu unaweza mpata ako 50 bado ako na childish. So hiyo mambo ya ukomavu hiyo ama nini na nini kuangalia, mimi mambo ya kuoa haina limit. Kwangu mimi.
So ni kumaanisha akifikisha 18 anaolewa. Mwandabu, unasemaje?
Hebu rejea hilo swali tena ndio nikumbane nalo.
Ndio nasema huyu amesema kwamba mtu anafaa kukomaa. Kwa hivyo ukiwa 25 years ndio unaweza oa ama unaweza olewa, si ni hivyo? Je, wewe unasema namna gani kuhusu your age limit? Mtu akikomaa akifika 25 years ndio anafaa kuolewa ama kuoa, ama mtu anaweza olewa akiwa na 20, akiwa na 18 years, akiwa na 19 anaweza kuolewa? Kwa maana ukomavu, kuna watu wamekomaa mapema. Kuna mtu ako na 18 na akiongea anakaa kama ni mtu wa 30 years. Je, anaweza olewa?
Mimi okay, mimi kulingana na mimi kwanza, marriage haina formula. Hakuna formula ya marriage ati mtu akifikisha 50 na anafaa kuolewa ama akifikisha 35 na anafaa kuolewa ama 25 lawyer amesema. Kuna watu wameolewa wakiwa na 18 years.